Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, habari yako, habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini na leo ni Juni 14 mwaka 2019 na imani umeianza siku yako vyema kabisa. Jina langu naitwa David Moses na kupitisha tu kwa ufupi kwenye vichwa vya habari vilivyopewa uzito kwenye magazeti yetu matatu kutoka pa Mwananchi Communications Limited, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti la habari na michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Karibu sana. Ni kwa ufupi tu kwa muktasari, ukitaka kupata habari hizi kwa undani kazipate katika magazeti yetu ambayo yapo kwenye meza za magazeti asubuhi hii ya leo. Tuanze na gazeti mama, gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi kurasa ya mbele imenakishiwa na habari kutoka bungeni siku ya jana, habari zinazohusiana na budget ya wananchi. Budget ya mwaka 2019 2020. Utakapopata nakala ya Mwananchi utapata kujua kodi mpya na kodi zilizofutwa, lakini pia utapata kujua kodi zilizopunguzwa, lakini pia vipaumbele vilivyotolewa katika bajeti hiyo ya mwaka 2019 2020. Kichwa cha habari kingine kurasa ya mbele gazeti Mwananchi, kigogo Chadema auawa nyumbani usiku. Utapata undani wa habari hiyo katika gazeti Mwananchi. Lakini tunaambiwa wabunge wa upinzani wasimama dakika 3 kupinga sifa za mgombea. Hiyo ni habari utakayoipata pia katika gazeti la Mwananchi ni siku ya jana, baada ya waziri Mpango kutangaza kuhusiana na sifa za wagombea. Tunaambiwa wabunge wa upinzani wasimama dakika 3. Utapata undani wa habari hiyo utakapopata nakala ya Mwananchi siku hii ya leo. Gazeti dada la Mwananchi, gazeti Thecitizen linalohaririwa kwa lugha ya Kizungu, Thecitizen linaloandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika lugha hii. Thecitizen pia kurasa ya mbele ni kuhusiana na bajeti tu. Utakapopata nakala hiyo utapata undani wa habari kuhusiana na bajeti ambayo imesomwa siku ya jana na Waziri Mpango. Citizen itakueleza kuhusiana na usisimuaji wa bajeti hiyo. Watu wengi wameguswa na bajeti hiyo, imesisimua watu wengi, lakini pia kupitia Thecitizen utapata kujua maoni na chambuzi za wananchi na wataalam mbalimbali kuhusiana na bajeti hiyo. Pata nakala ya Thecitizen siku hii ya leo Juni 14 mwaka 2019, utapata undani wa habari hiyo. Mwanaspoti, gazeti linaloongoza hapa nchini kwa habari za michezo na burudani, linaandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika habari hizi. Mwanaspoti kurasa ya mbele, kazi imeanza, kishindo, usajili wa Simba hatari. Unaambiwa sababu za magori kung'oka utazipata kupitia Mwanaspoti, lakini unaambiwa Mo atajwa, ishu ya Boko bado moto. Utapata undani wa habari yote utakapopata nakala ya Mwanaspoti. Lakini tunaambiwa Kikwete naye ndani Yanga ya kimataifa. Mwanaspoti itakujuza kiundani zaidi. TAKUKURU ilizuia hivi mzigo wa Simba, mzigo upi? Na TAKUKURU ilizuia vipi? Mwanaspoti itakujuza pia. Lakini kimataifa, tukitoka nje ya mipaka ya Tanzania, tunaambiwa Griezmann Man United ya kufikirika. Pata undani wa habari hiyo utakapopata nakala ya Mwanaspoti. Utapata habari nyingi sana za burudani, wasanii, mitindo na vitu vingine. Naamini utafurahia utakapopata nakala hiyo siku hii ya leo Juni 14 mwaka 2019. Kama unataka kupata undani wa habari hizi, amka sasa. Magazeti hayo yako kwenye meza za magazeti mtaani kwako. Nenda kajipatia nakala moja kati ya hizi kibidi zote ili uweze kufurahia ukiwa unaianza weekend yako vyema kabisa kwa kupata habari zilizoandikwa kwa umahiri kabisa. Lakini unaweza kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Utapata undani wa habari hizi, tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen na tovuti ya Mwanaspoti itakujuza pia kwa undani kuhusiana na habari hizi. Kituo unachokitazama ni MCL Digital. Subscribe, ungana na wengi waliokuchagua kituo hichi na kukiamini ili kuweza kujipatia habari kwa ukaribu kabisa. Naitwa David Moses. It's a weekend. Nakutakia maandalizi mema ya weekend na kutakia siku njema. Good morning.
Subscribe MCL Digital.